Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Hey, Chris.
Sisi ni marafiki tunaopendana.
Unacheki sasa kuna wale maboi walikuwa arrested na ile story ya BBC documentary, walikuwa wanaitwa ma filmmakers. Usikii saa mazee wameachiliwa. Kulikuwa na Brian Adagala, Chris Wamai, Mark Karufoi alafu Nick Wambugu. Sasa wakiachiliwa inafaa tufurahie ama tushangae hata mbona walikuwa wameenda kushikwa? Now, kuna hii interview yenye Dr. King'ori, big up mazee, amefanya na Linjiru, iko pale hivyo kwa show ya King'ori. Na Linjiru anasemaje that anytime enye wananchi hawakwangi wakicomplain kuhusu kitu yoyote, serikali inachanganikiwa kwa sababu inashangaa hawa watu ni nini hii wanapanga. Because ukiniuliza mimi, hii kwenda kushika hawa vijana wanne, hii ilikuwanga tu wanatuambia tu wanatutu provoke tu bure, kwa sababu documentary ilitoka on Monday. By Tuesday, Wednesday, Ong'ondo Were akagenya. Ong'ondo Were alikuwa asha take center stage, tushasahau mambo ya ile documentary. Nasema hivyo kwa sababu sisi ndo tunasahau ingi mbio. Si documentary ya BBC ndio imefanya saa tukakumbuka mpaka sana cheki wasee wamejaza ile rage, ukikanyanga msee tao mpaka anaweza kupiga na kuuliza wewe umeona documentary wewe ama bado? Unanipata? Hiyo documentary Boni akibonga alikuwa anasema tunafaa to make sure that wazazi wamecheki. Unanipata? Na mpaka sasa ndio ujue ni ngori, hiyo documentary already ishapigwa Kiswahili version. So kulingana na Boni inafaa, so ni Boniface Mwangi, inafaa ipigwe languages hapa hivi pande ya Kenya. Na kwanza Boniface Mwangi alikuwa anasema that kulingana na yeye, ingawaje alikuwa kwa hiyo show, alikuwa kwa hiyo documentary, yeye anasema that hajui producer hiyo documentary ilikuwa ni nani, but yeye kitu anajua ni hawa vijana wanne, Brian Adagala, Chris Wamai, Mark Karufoi na Nick Wambugu, ama boys hawajui hiyo shughuli ilikuwa ina happen kwa hiyo documentary. Juu hata Boni alikuwa anasema that Brian na Mark wanafanyanga kazi na yeye kwa hizo ofisi zao za Sema Ukweli. But hebu nikuulize aje, unajua mi mazee naona kuna disconnect ingine big between the ruling class na sisi watu wa kawaida, because mimi mtu wa kawaida nikiwatch hiyo film ndaenda nishike ule mwenye anasemekana kwa hiyo film, kama ule Kaboi, kama ule KDF soldier na kama ule karao mwingine mwenye tuliona vizuri akipiga. Hao ndio wale watu wenye tungeenda kushika. Sasa filmmaker ni wa kazi gani unashika? Unajua ni kama for example nyinyi mko kwa ploti, alafu landlord amewekea CCTV, alafu mwizi mnamuona kwa CCTV, alafu badala mshike mwizi mhande mwizi, sasa mna jam na landlord, mbona aliweka, like intentions zake za kuweka CCTV kwa plot yenu zilikuwa ni gani? Hata kama CCTV inaonyesha huko kukiibiwa, sasa nyinyi mnaanza kujam na landlord ati anataka plot yenu ionekane ama ndio ipaintiwe in a bad way. But aidhuru, uzuri ni ati wameachiliwa mazee. Acha tusikie watatuchapia ni maswali kama watatuchapia ni gani walikuwa wanaambiwa. Juu unaona vile walishikwa, wawili walipelekwa Muthaiga, alafu wengine wawili mazee wakapelekwa Pangani Police. Hey, big up mazee wadau, nyinyi wote wanne.
Finally, finally, the four filmmaker at least wamereleasiwa. We thank God for that. Well, okay.
Hey, Chris.
In the quickest turn of events, the four filmmakers of the BBC documentary Blood Parliament have been released. Maybe the person who arrested them forgot that today was World Press Freedom Day, or is it because of the posters that were created very soon after saying people should go for maandamano tomorrow? Or is it also because Twitter went wild and TikTok, making sure that everyone knew that these people had been arrested? It's high time that our leaders who are in charge of security remember that we all have to follow the constitution.
It's been a difficult past 12 hours, but fortunately they're here. I just want them to get some rest and perhaps now be able to ensure that their rights can never be curtailed again. Yes. Well, this is a combined effort from members of the Law Society of Kenya and the media houses. But as of yesterday in the evening, when I received a call from the editor-in-chief, Nation Media Group, I was able to follow up on this particular arrest all the way to Pangani Police Station. I personally called the regional commander, Mr. Seda, Who I shared the four names of the people who had actually been arrested and we didn't know their location, and also the assistance from Commander Mutua from Pangani Police Station. Both those two officers are the ones who were able to help me get the information where these people were being detained. I was able to ascertain that Nicholas and Brian were currently at Pangani. I took a brief few minutes to talk to them to ascertain that they were actually not injured. But during the conversation, I learned that the offices had been raided, the statements had been taken without any counsel present. And further after that particular meeting, now I was able to ascertain where the other two individuals who are here in Muthaiga. I came, I saw them. This was about, I believe, 1 a.m. in the morning. And fortunately, same scenario. And now I'm just glad that they've actually been released.
Free bond or cash bail?
Yes, they have been released on free bond. There's no cash bail which has been demanded. And also I want to appreciate that Defenders Coalition was ready, and also Vocal Africa. Those are the two organizations which are ready to actually come for them and ensure the bill has been posted. Yes.
So this means there is no case against them, or they are required to come back?
As for now, the unfortunate part is that the DCIO for Pangani gave me some very concerning statement that this was not a matter which was under his purview, but he did inform me that this was being coordinated from DCI headquarters. Therefore, I think the question you have asked me is something I'll need to follow up with the DCI headquarters. Fortunately, I'll have the LSK leadership who will be there with me as well, and we'll be able to ascertain exactly what particular charges and or exactly what they're intending to do insofar as the investigations are concerned. Yes.
I understand there are some items that were confiscated when their offices were raided. Were they their items back?
No, that is also something else that I am strongly going to follow up come Monday. Ideally, for items such as cameras, hard disk, internal hard drives, the DCI know very well they're supposed to make a miscellaneous application in court. They go get a court order and they confiscate all those mobile phones and things like that. Up to now, I've not seen a copy of this particular court order or the miscellaneous application. So therefore, for me, the fact that they have obtained those particular gadgets that has been illegally, and in any case, they intend to use them in court, I'll actually have them struck off the record for that purpose. Yes.
Actually, maybe a last one before, maybe I don't know if any one of them wants to talk to us, one of the clients.
Yes.
But I wanted to ask, is it just related to the BBC documentary or also the screening?
At this particular moment, I don't want to be prejudicial in any case, but of course, the linklings is that it's because these particular filmmakers, they are tied up in providing documentary evidence for the documentary. But that notwithstanding, that's their statements, not my client's statements. And whatever statements that have been obtained, that was actually obtained illegally. They should have been informed that they had right to counsel, and they should have been present when they were recording those particular statements.
All in all, maGen Z mmesema huruma ibaki estate manze. Hey, watu wa TikTok, maGen Z yanyu mshaingia hadi Twitter. Mnasema kama venye walisema maGen Z wanajiabduct, pia hao wanajipiga risasi ovyo ovyo. Yaani if there is a week karma imekuwa ikifanya mambo yake and it's winning, ni hii wiki bana. Hey, mwingine sijui ako wapi na cancer. Hey. As far as ulisema yes June 25 watu wakiuliwa huko nje na uko sure unawajua watu wanauliwa huko nje na wewe uko huku ndani ukisema yes I support. Manze, you deserve everything is coming your way. Inaitwa the wrath of God. Yeah. Kila kitu.
After their lawyer Ian Mutiso visited the police station. Karubiu and Wamai, who were held at Muthaiga police station, were later also released on free police bond. The advocate says the four were allegedly targeted following the release of the Blood Parliament documentary by BBC, which revealed pictures and videos of security officers who allegedly shot dead three protesters around Parliament during the June 25th anti-finance bill protests.
Gen Z niliwaongoza wakaingia parliament na nikasema wakikosa kuchukua maneno yetu serikali yote, sisi tarudi msituni tuanze kupigana na wazungu weusi, sababu wazungu weusi ndio wako Kenya hii, na sisi tumetumwa na Mungu tuamurishe kila mtu Si mambo ya kiongozi moja anasema, akisema watu wanyongwa wananyongwa. Sisi hatuwezi kubali. Tukiwa kama Mau Mau tunasema sisi tutarudi msituni tukapigane tena na wazungu weusi, maana hawa wazungu weusi ni wabaya kuliko weupe, na tugari tunaona wao wanashikiliwa na mzungu mweupe. Sisi hatutakubali nchi yetu iendelee kuongozwa na mabeberu. Tumekataa hiyo yote. Hatutaki watu yetu wahangaishwe wakiambiwa ni Mungiki ni nini. Sisi tunajua tuelekea wapi, tumetoka wapi.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Kwamba na
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, trouble na bomb, na bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. Now.